Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. So I want to update this case of Stella Nyagaka ambaye alipelekwa Saudi Arabia 4 months ago na Grajoa Agency. Aliweza kuongea finally, but I want to share some of the information. Kuna msichana watu walijaribu, and I want to appreciate the Luck Mom family. Guys, mumejaribu. Mumejaribu because mara ya kwanza ilifua dafu, watu kuweza kuongea, lakini jana aliweza kupewa simu akaongea. Na nataka kusoma hii comment first kabla niendelee. Huyu ni rafiki yake mwenye aliongea na yeye na namba ya boss, anasema, "Hello Luck Mom, Stella is my best friend. She called me, no more call today. Yes, she's alive. But what I can say, Stella is not fine. Alinitumia voice note, nimulipie simu, nimtumie credit direct, aingie online. But it has been hours now. Stella ameongea na uoga juu au mabosi wake wako hapo. Hajailipwa the last 4 months." Aliuliza bibi akamwambia eti anangoja bwanake akuje ndo alipwe. She's not sure atakuja lini, na kazi Stella anafanya ni mingi sana. Please, she's not fine. Ni salary na kazi ni mingi. Sisi hatu nini sana, huwa tunafuata what is happening. I'm going to share the video, the audio. Anasema alipiwe simu, kumaanisha 4 months ajalipwa, ati bosi wake mwanaume ndiye anafaa kumulipa na hayuko hapo. Aongei na simu, anasema alipiwe simu yake ya mkopo. Something is not adding up. Ati alipiwe simu yake ya mkopo. Hiyo simu ya mkopo ndiyo aweze kuongea na familia yake, na ni mtu amefanya kazi for 4 good months. Huh? So ni ndio nataka tuendelee na hii maneno kwanza. So nataka tusikize hiyo voice akisema alipiwe. Tutafuata hii kesi mpaka ieleweke. Grajoa Agency, hii ni responsibility yenyu, so lazima tusikize tuelewe vile kunaenda.
Nilikuwa nataka kukuambia mi niko poa kabisa. Hey Kelly, mi ni Stella. Nilikuwa nataka kukuambia mi niko poa kabisa. Sasa kitu yenye nilikuwa nataka unifanyie, si unaona simu yangu ikiwa imefungwa, nataka unifungulie. Nataka ubuy credit direct to my Airtel number kama uko nayo. Halafu ndio unilipie simu ndio ifunguke. Sasa sijui itakuwa aje. Niko poa kabisa, but ni simu tu imejifunga. Sawa? Mi niko poa kabisa, niko fiti kabisa. Ni simu tu ndio imejifunga. Kama una Airtel namba yangu uitafute uipate. Leo mu make sure mmenilipia hiyo simu na mnibaie credit direct to my Airtel number ndio simu ifunguke. Ni simu ijajifungwa, sawa? Niko poa.
So wakuu, huyo ndio Stella anaongea hapo. Mtu amefanya kazi for 4 months, anaitisha pesa nyumbani alipiwe mkopo, simu ya mkopo ndio simu ifunguke, awekewe pia credit ndio afunguke, na anasema ako sawa kabisa. Kuna ingine aliongea anakikisia akasema yeye ako anafanyishwa kazi mingi, like anasimamiwa hapo. Huyo bosi wake alisema watu wamempigia simu sana, but mtu ameenda majuu kufanya kazi for 4 months, alipiwe tena simu ya mkopo kutoka Kenya. Grajoa Agency. Hapana, hapa hakuna, it is not adding up. Na huyo bosi wake ukimwambia anasema this lady she's okay, nimemulipa. Tena baadaye anasema hajalipwa for 4 months. What is happening? I'll keep updating you on what is happening because tunataka kujua huyu msichana amelipwa. Na mtu mwenye amefanya kazi si ananunua simu? Kwani utakuwa unategemea simu ya mkopo na unafanya kazi? Hivyo ndio watu wanapitianga nyuma ya tent. Imagine 4 months uko na simu ya mkopo imezima, uongei na familia yako, ni utafute kwa mtandao, bosi wako apeane simu uongee, akiwa amekusimamia. Akili mtu wangu, akili kabisa.